Naona Yesu anapoliahidi kanisa la Philadelphia, analiahidi kanisa la Philadelphia. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa umelishika neno langu la subira yangu. Tarudia, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni moja ya makanisa, hii ni kanisa la sita. Haya ni moja ya makanisa ambayo Yohana alipeleka ujumbe kwenye makanisa saba ya Mungu, kwenye makanisa saba ya Kristo, kupeleka ujumbe kwa hayo makanisa, kupeleka ujumbe kwa makanisa saba ili warudi katika hali ya ibada, waliokuwa wameondoka kwenye ibada, ili warejee kwenye ibada na wasiondoke. Yesu hapa analiahidi kanisa la Philadelphia ya kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anakuja. Kwa Yesu anapokuja, Yesu anapokuja, anakuja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa lake. Anakuja kwa sababu ya kuja kuwachukua waliokubali kuyaishi maisha ya matakatifu. Manake waliokubali kuendana na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendana na sadaka yake. Hao ndio Biblia inasema hiyo parapanda ikipigwa wataisikia. Parapanda ikipigwa wataisikia. Hebu nipe tarumbeta ile vuvuzela. Hiyo tarumbeta ikipigwa wataisikia. Hiyo tarumbeta ikipigwa wataisikia. Hamna vuvuzela hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano tu. Hiyo tarumbeta ikipigwa, hiyo tarumbeta ikipigwa, Biblia inasema wataisikia kwanza wale waliokwisha kulala mauti, wataisikia. Waliokwisha kulala mauti, waliokuwa wanaishi maisha matakatifu wataisikia. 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 Biblia inasema hao hatutawatangulia. Hao kwanza watafufuliwa ili tuungane nao. Nasi pia tutaisikia waliosalia, waliokutwa katika ule unyakuo wakiwa hai kwa jinsi ya mwili na kwa jinsi ya roho, wataisikia. Lakini hiyo tarumbeta ikipigwa, sio wote wataisikia. Sio wote wataisikia. Watakaoisikia ni watakatifu. Watakaoisikia ni watakatifu. Biblia inasema wawili watakuwa shambani, mmoja atawaliwa, mwingine aachwa. Wawili watakuwa kitandani, mmoja aachwa, mwingine achukuliwa. Kwa nini mwingine achukuliwe na kwa nini mwingine aachwe? Hawakulipokea neno la Yesu. Hawakuliamini neno la Yesu. Hawakuikubali ile sadaka. Hawakuikubali ile sadaka. Waliona ni ya kawaida. Ni kwa sababu hawakuwa na akili. Ni kwa sababu hawakukubali kuishi katika akili. Hawakukubali kuishi katika akili. Biblia inasema basi mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Sio wote wataisikia. Biblia inasema kwa dakika moja, kwa dakika moja tutabadilishwa. Kwa dakika, yani kwa sekunde 60, kwa ndani ya sekunde 60 tutabadilishwa. Sema nitabadilishwa. Mtumishi, omba uisikie parapanda inalia. Omba siku hiyo parapanda uisikie. Maana watakaoachwa duniani kuna kimbembe kinakuja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Heri yako unayesikia na kuamini. Heri yako unayesikia na kuamini maneno haya, kwa kuwa ni ya kwako, yametolewa kwa ajili yako ili usipotee, ili uwe na akili, kisha uwe na uzima. Heri yako unayesikia maneno haya na kuyaamini, maana hata siku parapanda ikipigwa utaisikia. Biblia inasema ni kwa dakika moja tutabadilishwa kutoka kuvua ili mili inayoharibika na kuvaa mili mipya isiyoharibika, alafu na kisha tutafanana naye. Biblia inasema pindi ile tarumbeta ikipigwa, Yesu atawatuma malaika zake kwenda katika pepo nne, pande zote nne, kuwafuata watakatifu. Na kwa kuwa mtakatifu anaye msaidizi, atamsaidia kupaa. Ni mwendo wa dakika moja, kanisa inaondoka. Kanisa linaondoka. Yesu atawatuma malaika zake, yeye akiwa mawinguni akilisubiri kanisa lake aliyolitolea sadaka. Analisubiri kanisa lake aliyolitolea sadaka. Mtumishi, nikuombe tu, yamini maneno haya, yasadiki maneno haya. Biblia inasema farijianeni kwa maneno hayo. Afadhali ufarijike kwa maneno hayo, maana wakati usiozani, wakati tusiojua, maana hata malaika walioko mbinguni hawajui ni lini. Yule mtumishi niliyokuambia mwanzoni alikuja pale dukani, anaambia nimekuja kwa sababu bado nipo. Yaani nilikuwa namshangaa maneno kama vile yaani anaongea maneno ya ajabu sana, ya kwamba nimekuja kwa sababu bado nipo. Nikamwambia unasemaje kuhusu habari ya wokovu? Hiyo siku nimehubiri watu wawili, hiyo siku ibada tulipofanya hapa. Mtu wa pili nimehubiri, nilikuwa kwenye makongoro. Amekuja nikasikia anasema, yani nilikuwa nimelala usiku, nikasikia kama tetemeko. Sasa hiyo tetemeko niko kama vile kwenye ndoto, lakini kama vile siko kwenye ndoto. Nikasikia kama vile nyumba inataka kuniangukia. Swali langu lilikuwa ni moja, nyumba ikiniangukia sijaenda kanisani bado, na kama sienda kanisani sasa nikifa naenda wapi? Anamuelezea mwenzie. Sasa maneno nilikuwa nayasikia. Baadaye nikadakia, nikamwambia huyu alikuwa ni Mungu. Huyu alikuwa ni Mungu, alikuwa anakupa habari zake, jinsi nini ufanye. Maana Biblia inasema makahaba na watoza ushuru watawatangulia kwenda mbinguni, watawatangulia kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Wao sauti ya Mungu wataisikia na hawataipuzia, watakuja kanisani, watakuja hapa. Na siku wamekuja hapa, parapanda inapigwa. Alafu na wale waliokuwa wanaishi katika maisha ya Mungu wameanza kuingia kwenye dhambi. Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Nikamwambia hiyo sauti ilikuwa ni sauti ya Mungu, ilikuwa inakukumbusha majukumu ya kufanya kipindi bado na nafasi. Kipindi nilipoanza kuongea naye akanisogelea, akasema ni maombi yangu leo niliomba sana. Nikamwambia leo ninaomba Mungu nisaidie nikutane na mtumishi wa Mungu angalau aniambie habari za ufalme wa Mungu. Nikamwambia kumbe ni wewe.
Sasa baadaye nikaona sasa pale tulipokuwa tumekaa ilikuwa ni sehemu ya wateja. Nikamwambia basi naomba tusogee hapo. Nilipoanza kumwambia nikamwambia, kwa hiyo unasemaje? Maana hata sasa hivi parapanda inaweza ikalia. Na ikilia sasa itakuwaje kama bado hujajikabidhi kwa Mungu? Akasema kwa nifanyeje? Nikamwambia naomba tuombe. Unakubali kuanza maisha ya Mungu? Nikamwambia, akasema nakubali. Nikamwongoza sala ya toba. Nilipomaliza kuongoza sala ya toba nikamwambia kuanzia sasa parapanda ikipiga utaisikia. Maana tayari umebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya. Japo tu inabidi sasa, kwa sababu umekuwa kiumbe kipya, ya kupasa uyaache yale mambo ya kale, uyaache mambo yasiyomstahiki Mungu, uyafanye yapasayo kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni heri yako wewe unayesikia sauti ya Mungu, maana hata siku hiyo utaisikia sauti yake. Naomba tusimame. Ni maombi yangu sana. Ni maombi yangu sana. Namuomba Mungu. Lakini ninayo imani hapa. Nilipofika hapa, huyu mtumishi wa Mungu, mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu, Mungu alimuita hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Na hapa ni lango la mbinguni. Hapa kuna watu wataenda mbinguni. Lakini watakaoenda mbinguni watakaokubali kwenda na mchungaji. Watakaokubali kwenda na mchungaji. Maana huyu Mungu alimteua. Ni mjumbe wa Mungu. Maana kuna watu tena wengine watakuja sio muda mrefu. Watakuja hapa. Maana sehemu hii ni lango la mbinguni. Kuna watu watakuja hapa na kuna watu wako hapa watakwenda mbinguni. Pindi nilikuwa namuomba sana Mungu, namuuliza kwa nini niko hapa? Akanambia kama jinsi ulivyokuwa unaisikia sauti ya mahali hapa ikikuita uje hapa, basi hapa ni sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie tu moyo mtumishi. Kuna watu wataisikia parapanda. Haijalishi watakuwa wameshakufa kwa jinsi ya mwili. Cha msingi watakufa, lakini kwa jinsi ya roho watakuwa wajafa. Wataisikia parapanda. Na hata kama watakutwa bado wako hai kwa jinsi ya mwili, lakini kwa kuwa wamekubali kwenda na mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, wataisikia parapanda. Nikwambie tu mtumishi, kanisa la Philadelphia, Yesu anawaambia atawatoa katika saa ya kuharibiwa kwa ulimwengu. Kuna saa baada ya kanisa kutolewa hapa duniani. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Ubora wa Mungu ukishaondolewa, kanisa likiondoka hapa duniani, yule atendaye kazi kwa siri atajifunua kwa kazi yake rasmi, mpinga Kristo. Naye ataanza kwa kuwa kama vivutio, ataanza kwa sura nzuri kama vivutio, kuonyesha uzuri wake, na wengi watavutika, na wengi watagongwa chapa ya 666. Ni kwa mwendo wa miaka 3.5 patakuwa na mambo mazuri sana yatafanyika. Maanake uchumi utakuwa mzuri na shughuli zote zitaenda vizuri, kila kitu kitaenda sawa sawa, ili kuwavutia wengi, ili awagonge muhuri. Lakini baada ya miaka 3.5 kuisha, sekeseke litaanza. Sekeseke litaanza kwa miaka 3.5 kukamilisha miaka 7, kama iliko kule mbinguni kwa wale watakatifu walikokwenda. Maana na huko kuna miaka 3.5 Kuna miaka 3.5 ya sherehe na kuna miaka 3 ya hukumu ya watakatifu. Na hiyo miaka ikiisha, Yesu atarudi tena na atakuja paka chini. Biblia inasema kila jicho litamuona, lakini huu ujio wa watakatifu si kila mmoja atamuona. Lakini ni maombi yangu sana, kwa wakati bado tupo hapa duniani, kwa wakati bado siku zetu zilizosalia hapa duniani tuzitumie vyema kufanya ibada. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, kwa maana fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni mpya kila asubuhi, na leo umenifadhili. Nipo mbele za uso wako ili nipate kupokea fadhili zako. Fadhili zako nazihitaji Bwana, kama unavyozitoa nizipokee sawasawa na ulivyotoa, nizipokee sawasawa na jinsi ulivyotoa, ili nipate kuishi. Ni fadhili zako, fadhili zako ni za milele Bwana. Kwa neema yako, kwa neema yako ya ajabu uliyoiachilia kwa watumishi wako, nami ni mojawapo ya kuzipokea fadhili zako. Ni maombi yangu, ni maombi yangu, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu ya kufikia wewe Bwana. Maombi yangu ni wewe Mungu uishi pamoja na mimi, ili niwe na akili ya kuyafahamu yale unayoniagiza, ili nikufurahishe, ili nikufurahishe kama jinsi yalivyo mapenzi yako katika kukufurahisha, ili na mimi nipate kukufurahia. Maana haipo kukufurahia kama sijakufurahisha. Nisaidie Bwana ili niweze kukufurahia na pia nikufurahishe. Baba, nisaidie katika hali ya uharibifu wa dunia, katika madanganyo, katika uharibifu. Bwana, usinipitie wala nisitekwe wala nisiharibiwe akili yangu. Akili yangu njoo, akili yangu njoo kwa jina la Yesu. Akili yangu njoo kwa jina la Yesu. Ewe shetani uliyeiba akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu. Naitaka akili yangu, naitaka akili yangu ili nipate kuyafahamu, ili nipate kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mimi kuyafanya mapenzi yake. Katika jina la Yesu. Shetani toka mbele yangu, shetani toka mbele yangu kwa jina la Yesu. Mimi ni msafiri, mimi ni msafiri ninayepita kwenye hii dunia, kwenye hii dunia mimi ni si mkaaji. Kwenye hii dunia mimi ni msafiri, tena ni mgeni. Mimi ni msafiri, si mwenyeji. Wenyeji wangu uko mbinguni, ninakotarajia kwenda kupaishi. E Yesu, nisaidie pindi utakaporudi, pindi utakapokuja, niisikie sauti yako, ili niweze kwenda na wewe, niishi na wewe Bwana siku zote za maisha yangu, milele yote sitatengana na wewe, nitaishi na wewe siku zote za maisha yangu. Nami nakuahidi nitakupenda, nitakupenda. Niumbie moyo wa mapenzi, niumbie moyo wa upendo, niumbie moyo wa upendo, ili niyapende mapenzi yako. Niumbie moyo mpya, Wenye kuyashika mapenzi yako, ili nifanane na wewe Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Tusimame hivyo.